Of course ndio tunamalizia malizia hivyo mwaka 2023, tumebakiza robo tu kuweza kukamilisha mwaka huu. And by the way, tunaanza kufunga mahesabu sasa, au sio? Leo mimi nimekuandalia list ya mastaa 10 ambao wamefanikiwa kununua ndinga kali sana kwa mwaka huu wa 2023 pekee, okay? Yes, na katika listi hii kuna mastaa wako wengi sana, mpaka wale wachanga kabisa kwenye game nao pia wapo, akiwemo Paula Kajala, au sio? Yeah, so mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili uwe wa kwanza kupata mastori yote ya burudani kila siku, bila kusahau breaking news pia. Oh yeah. Basi moja kwa moja tufungue listi yetu na tuanze na star wetu wa kwanza ambaye ni Billnass. Bwana Billnass, mwezi April mwaka 2023 tarehe 12, yani mwaka huu, alifanikiwa kumiliki ndinga aina ya Range baada ya kuzawadiwa na mkewe, yani Nandy. Yao, na lilikuwa ni moja kati ya matukio ambayo yalitrend kinoma noma na yalizungumziwa sana isa. Yeah, so it is what it is, ladies and gentlemen. Billnass ameingia katika Team Range naye pia baada ya kuzawadiwa ndinga hiyo na mkewe, au sio? Lakini baada ya Billnass kuzawadiwa ndinga hiyo, Zuchu naye pia akaingia katika listi ya mastaa ambao wamefanikiwa kumiliki ndinga kali kwa mwaka huu wa 2023 baada ya kujizawadia mwenyewe ndinga aina ya Range, naye pia akashare nasi ndinga hiyo, akaipost katika platform zake za social media yao. So naye pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamefanikiwa kuvuta Range kwa mwaka 2023 akiwa hapo katika nafasi ya pili, Zuchu huyo bwana. Na namba 3 ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ameweka rekodi ya kuwa moja kati ya marapa kutoka kipande cha 255 Bongo ambaye amefanikiwa kumiliki ndinga aina ya Range. And by the way, imekuwa ni adimu sana kuona marapa wanakuwa na pesa mingi kibongo bongo hapa na kuweza kuvuta mikoko mikali kama ya aina ya Range, au sio, na kadhalika. So Nay wa Mitego, salute kwake. Mrembo Paula Kajala naye pia ameingia katika listi ya mastaa ambao wamefanikiwa kumiliki ndinga kali kabisa katika mwaka huu 2023. Yupo hapa katika nafasi ya 4. So Paula Kajala ambaye ni mpenzi wa star wa muziki kutoka kodi 255 Bongo, na maanisha Marioo, yeye mwezi Mei mwaka huu alifanikiwa kununua gari yake ya pili, ambayo of course gari yake ya kwanza tunafahamu alizawadiwa na bi mkubwa wake, au sio? Yani Kajala mwenyewe, Kajala Masanja. Lakini kwa sasa amefanikiwa kununua ndinga kwa pesa yake yeye mwenyewe, ndinga ya milioni 45. Ndinga hiyo ni gari aina ya Toyota Vanguard. Yao, so licha ya duka lake kufungwa huku wengi wakidai kwamba amefilisika na nini, lakini si kwamba hana pesa tena. Oh yeah, pesa bado anayo, that's why amefanikiwa kununua ndinga kali kabisa kwa pesa za Kitanzania shilingi milioni 45. Na namba 5 ni Sex Lady all the way from 255 Bongo. Hapa namzungumzia Hamisa Mobetto ambaye naye pia alikwea pipa kuifuata zawadi yake ambaye alijizawadia mwenyewe ndinga aina ya Range Rover Velar. So Hamisa Mobetto tunafahamu back in days aliweza kuzawadiwa ndinga aina ya Range pia na mpenzi wake ambaye hakutaka kumweka wazi, au sio bwana? Yeah, so right now ameamua kujizawadia mwenyewe sasa, kanunua Range kwa pesa yake mwenyewe, Range kali kabisa mwaka huu 2023. So naye pia anawakilisha warembo ambao wako na mafanikio makubwa sana katika harakati zao kibongobongo. Yeo, na namba 6 ni Asumani bwana DJ Ali B, ambaye huyu mchizi tunamfahamu kwamba yeye ni chizi magari bwana. Yani jamaa yuko radhi kabisa akose mjengo ila sio gari, na ashai kuweka wazi mwenyewe kwenye moja kati ya interviews ambazo amewahi kufanya akidai kwamba bwana yani yeye kwake gari ndo kila kitu, na tumeona akifanya mambo mengi sana katika ndinga yake, na ndinga ndo ambayo kwa kiasi fulani pia ilimuongezea ustaa, au sio, kwa zile challenge ambazo alikuwa akizifanya katika ndinga yake na nini, so kaja kuwa bonge moja la star kibongo bongo hapa. So Ali B naye pia aliweza kujinunulia ndinga aina ya Range mwaka huu 2023. Ni ndinga kali kabisa. Lakini pia mwezi wa 7 bwana haukupoa, Gigy Money naye pia aliweza kujinunulia ndinga kali kabisa mpya aina ya Harrier yenye thamani ya shilingi milioni 45, au sio? Gigy Money kama unavyomfahamu bwana, huyu yeye Huwa hapoi kabisa. Mwanzo anakuambia amezaliwa chooni, zoni noma kabisa. Aliweza kujinunulia ndinga hiyo aina ya Harrier kwa pesa za Kitanzania milioni 45. Yo, na star mwingine ni Tanzania Sweetheart. Hapa namzungumzia Wema Sepetu ambaye huyu naye pia ameweza kuvuta mkoko mkali kabisa kwa pesa za Kitanzania thamani ya shilingi milioni 100 mwaka huu huu wa 2023. Oh yeah. Lakini pia uongozi wa Aba Music uliweza kumzawadia msanii wake Platform gari mpya kabisa aina ya Crown New Model mwaka huu huu wa 2023. Of course kama utakuwa na kumbukumbu fresh au ni mfuatiliaji wa hizi story, basi utakuwa ulikwishaona zile videos ambazo zinamuonesha mchizi akikabidhiwa ka Crown kake bwana, au sio? Noma kabisa. Lakini star mwingine ambaye huyu ni wa tisa, ni Marioo ambaye, I mean, dancer wa Marioo, yani Chino Kid, ambaye yeye aliweza kununua ndinga aina BMW na aliweka wazi kabisa kuhamia katika mjengo wake mpya. And by the way, kwa sasa tunafahamu kwamba Marioo na Chino Kid hawako pamoja tena, yani kila mtu anapiga mishe zake, lakini ni ile kiroho safi kwa wanavyosema wenyewe kwamba wameachana kwa wema kabisa, hakuna ubaya, hakuna noma kati yao, si hatujui, au sio? Okay, so Chino Kid kwa sasa anasukuma mkoko aina ya BMW, ni moja kati ya ndinga ambazo zipo kwenye ndoto za vijana wengi sana. So kuona kijana kama Chino Kid, kijana mdogo kabisa, anasukuma mkoko kama BMW ni jambo la kumpokeza pia, au sio? Oh yeah, so ni namba 9 huyo Chino Kid. Lakini wa 10 ambaye atuhitimishia listi yetu ni CEO wa Pluto Republic na producer wa muziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia S2kizzy, mkali ambaye amefanya hit song nyingi sana ambazo hatuwezi kuzimention na kuzimaliza, au sio? So S2kizzy naye ni mmoja kati ya mastaa ambao wamefanikiwa kuvuta ndinga kali kwa mwaka huu 2023. Yeye ameongeza gari kwenye parking yake. Ndinga yenyewe ni Range bwana, au sio? Yeah, kaongeza Range Rover kali kabisa na kuwakilisha mastaa ambao wameweza kuvuta mikoko mikali kwa mwaka huu wa 2023. Yo bwana, listi hii ni listi ambayo imefanyiwa uchunguzi wa kina kabisa. Ni listi ambayo iko na madini ya kutosha kabisa. So ni listi ambayo ya uhakika kabisa kabisa, na ni listi iliyoandaliwa na moja kati ya media hapo Tanzania. Hii ni Jambo FM, salute kwao, au sio? Acha tuwape maua yao. Na okay, this is Bongo Info. Subscribe right now kama bado hujafanya hivyo, ili usipitwe na info zote za kibongo.